Hili ni eneo la biashara la mfanyabiashara Maulid Swai lililopo Tarakea katika wilaya ya Rombo. Maafisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Kilimanjaro wamefika kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya kukusanya kodi ya serikali. Tofauti na maeneo mengine, maafisa wa TRA wamelazimika kufika katika moja ya maduka makubwa ya mfanyabiashara huyu wakiwa na maafisa kutoka vyombo vingine vya usalama kwa lengo la kumkumbusha juu ya deni lake la kodi analodaiwa.
Sipandi gari mimi. Polisi. Naenda polisi. Sikiliza. Naenda polisi. Twende kwa mguu. Twende kwa mguu. Twende kwa mguu. Twendeni kwa mguu. Huyu mtu ananionea kitu gani? Wewe ni mtu mzima. Nikwambie yenyewe wazee. Mimi sipandi hii gari. Sawa. Iliua mke wangu. Wazee. Twende kwa polisi. Sawa. Si polisi. Sasa tunaenda. Twende. Haki ya Mungu wangu. Twende. Mimi naenda kwa mguu. Twende. Sipandi hii gari ya huyu.
Muda mchache baadaye, mfanyabiashara Maulidi alirejeshwa katika eneo lake la biashara akiwa chini ya ulinzi mkali wa askari polisi na kuingizwa kwenye gari la maafisa wa mamlaka mapato nchini TRA tayari kupelekwa kituo kikuu cha polisi cha kati mjini Moshi.
Wananidai kodi ya bure. Kodi ya bure.
Baadhi ya majirani wa mfanyabiashara huyu wakajaribu kutaka kuingilia suala hili huku wakitaka kujua sababu za kuchukuliwa kwake.
Kama baba kwangu, mzee ni kama baba kwangu, amenilea. Sijajua alichokosea, lakini mzee ni kama baba kwangu. Watu tunaheshimiana nao sana. Hivi kama ni mtu unayeheshimiana naye, ni mtu ambaye amekusaidia mengi. Hivi ukiona kama tatizo limetokea, ina maana jamani, usijaribu kuuliza. Si lazima ujaribu kuuliza.
Sasa fanya hivi, yaani unachokikosea, sikiliza basi kwanza.
Ndio. Si kama nimeingilia. Ndio.
Unachokikosea ni kuja kuingia katikati ya shughuli alafu hujajua ni nini, kwa sababu maana umesema hujui, alafu unaingia tu.
Ndio. Ndio. Kweli sijui kaka.
Sasa unaweza ukanunua kitu ambacho wewe kinakuwa pia hakipo.
Aki.
Alafu unaweza ukaingia kwenye hatia kwa sababu ambazo hata hujazijua.
Basi hamna shida. Ndio.
Kwa hiyo wewe endelea na shughuli.
Ni sawa. Ndio. Sawa.
Hata hao watu wengine wanaoshangaa na shangaa wanashangaa nini, wenyewe wakae tu pembeni wasubiri.
Ndio.
Haya mambo yanafanywa kwa utaratibu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo wewe endelea tu na shughuli zako.
Hamna shida. Pamoja sana kaka. Hamna shida kaka.
Serikali.
Gabriel.